Ikiwa uko Tanzania, Arusha, kuna hiki kisa ambacho kilitokea ambacho kilihusisha mwanamke mmoja ambaye alienda kwenye duka la madawa, that is a chemist, na alipoenda kule alikuwa na dalili fulani fulani na akaweza kuambiwa kuwa ni UTI, na pale aliweza kuambiwa kuwa atadungwa sindano kwenye mkono wake sehemu hii, na baada ya kudungwa sindano hiyo alianza kuhisi maumivu makali, na siku chache baadaye alianza kuona mkono wake ukiwa mweusi, na alipoenda hospitali kuu ya rufaa, I think in Meru, Tanzania, Arusha, aliweza kuambiwa kuwa mkono wake utaweza kukatwa. So kuna baadhi ya picha ambazo ziliweza kutokana na kisa hicho ambazo naziweka hapa kando, na ukiweza kuangalia zile picha utaona kuwa kuna sehemu fulani fulani za mkono wake, viganja hivyo vidole vimeweza kuwa vyeusi, na hiyo huweza kuashiria kuwa zile tishu kwenye hiyo sehemu zimeweza kufa. Now, kukufa kwa tishu hizo ama seli ama zile nyamanyama pale kunaweza kuwa kumesababishwa na kitu kimoja ambacho ni ukosefu wa hewa ya oksijeni inayosafirishwa na damu katika ile sehemu ambayo imeweza kufa. Kwa hivyo inaashiria kuwa kuna kitu ambacho kiliweza kutendeka ambacho kiliweza kusababisha kuwa damu haikuweza kufika katika sehemu hiyo ya mkono, na hivyo basi ile sehemu ikaweza kukosa oksijeni na zile seli zikaweza kufa. Na ukiweza kuangalia maelezo yake, anasema kuwa baada ya kudungwa sindano ndipo alianza kuhisi maumivu makali. Kwa hivyo kuna uwezekano kuwa ile sindano ambayo aliweza kudungwa ina uhusiano na hii hali aliyokuwa nayo binti huyu. So ukiweza kuangalia sindano nyingi ambazo mtu anaweza kudungwa kwenye mshipa ama kwenye mkono, mara nyingi ikiwa ni UTI itakuwa ni antibiotic. So kudungwa sindano ya antibiotic kwenye mkono inayotibu UTI ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema kuwa sindano ya UTI haiwezi dungwa kwenye mkono. So hiyo ni hali ya kawaida na mara nyingi huwa haina madhara yoyote, haswa ikiwa ni sindano ya kwenye mshipa. So hii inaleta swali moja, ni kwa nini basi binti huyu ikawa kuwa vidole vyake vimeanza kukufa kutokana na hali hiyo? So kuna uwezekano, kuna two scenarios ambazo za kuwa zilitokea. Cha kwanza ni kuwa labda alidungwa sindano ambayo sio. Kwa hivyo kuna baadhi ya sindano ambazo ukidungwa, kuna vitu kama lidocaine, steroids fulani fulani ambazo ukidungwa kwenye tissue fulani fulani, hasa kwenye mkono, because kumekuwa na cases ambazo zimekuwa reported, inasababisha kitu ambacho tunaita vasoconstriction ya zile vessels ama blood vessels kwenye mkono wako, na hiyo pia inaweza kuathiri pH ya tissues kwenye ile sehemu, na hivyo basi kusababisha ile sehemu ikaweza kufa. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa sana kwa huu binti aliweza katika ile harakati ya kuweza kumpa ile sindano, labda mwenye alikuwa anampa alichanganyikiwa kidogo, ama aliweza kupewa sindano ambayo sio, na hiyo sindano ndio iliweza kusababisha zile tishu zikaweza kufa. Kwa hivyo suluhu ambayo huu binti alikuwa yuko nayo ambayo aliweza kuambiwa ni kuwa vile vidole ambavyo vilikuwa vimekuwa vyeusi vitaweza kukatwa. Na hali hii ya vidole kuwa vyeusi pia inaweza kusababishwa na infection zingine, mara nyingi tunaita gangrene, na kuna baadhi ya bakteria ambao huwa wanaweza kusababisha tishu zikaweza kuwa hivyo nyeusi na zikaweza kufa. Vile vile ikiwa unatembea mahali kuna baridi sana, kwenye milima haswa ambayo ina baridi sana, kuna kitu utakuwa umesikia kinaitwa frostbite. Now frostbite mara nyingi inasababishwa na the same principle ambapo damu inakuwa haiwezi kufika katika sana sana vidole, na hivyo basi vidole hivyo vinakufa, na vikifa mara nyingi vitakuwa vyeusi vile vile kama unavyoona kwenye hiyo picha ambayo niliweza kuipost. Kwa hivyo wosia wangu ni kwa yote ambaye anaona video hii, ikiwa uko mgonjwa, jitahidi kwenda hospitali. Chemist au pharmacy ni duka la dawa specifically, sio hospitali. Kwa hivyo inakuwa bora zaidi ikiwa unahisi uko mgonjwa, nenda hospitalini ili uweze kupata huduma inayostahili, kisha utaweza kutuma kwenye let's say chemist, uende ukachukue dawa urejeshe hospitalini, na kama ni kudungwa ile sindano utaweza kudungiwa hospitalini. Shukran sana kwa kutazama video hii na tuweze kupatana katika video itakayofuata.